Mbaya zaidi ni wanunuzi wakubwa ambao tunawasafisha madini nje, hata kulipa mafedha ambazo tuliwahi kupeleka madini nje wamesitisha malipo. Kwa hiyo hawalipi mpaka hapo uchumi utakapoimarika, ndio wataanza kufanya malipo na watu waendelee kufanya shughuli zao kama kawaida.
Masoko hasa yalikuwa ni kutoka katika nchi zipi, na unadhani ni kiasi gani cha fedha kinapotea kutokana na changamoto hii ya kukosekana au kuzorota kwa masoko ya madini ya vito duniani?
Tukizungumzia Tanzanite, soko kubwa la kimataifa liko Marekani, kwa maana asilimia 85 ya madini yote yanayozalishwa Mererani inakwenda kwenye soko la kimataifa Marekani. Mwezi wa tatu madini yaliyosafirishwa nje yalikuwa ya mwaka jana yalikuwa ni kubwa kidogo. Mwaka huu madini yaliyosafirishwa kwenda nje imepungua kwa kiasi kikubwa kwa asilimia 87.8. Kwa hiyo soko la madini ya Tanzania imeporomoka kwa asilimia 87.8. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa taifa letu na wachimbaji wa madini na broker pamoja na mineral dealers, ni pigo na tumeumba kwa kiasi kikubwa. Kwanza tumependekeza kwamba Benki Kuu ya Tanzania ianze kununua madini yaliyoko katika mikono ya wachimbaji wadogo, brokers na dealers kwa kipindi hichi cha dharura mpaka hapo uchumi utakapoimarika, na then wanaweza kuwauzia dealer baadaye. Pili, tumeona itafute taratibu nzuri, njia bora inayopendeza dealers waweze kukopeshwa pesa na mabenki ili waweze kununua madini yaliyoko na kuyatunza mpaka hapo hali ya uchumi itakaporejea na waanze shughuli za export na kufanya biashara na kusafirisha nje. Haya tumeona ni ya muhimu, isipokuwa tumeona pia kuna tozo sumbufu. Hali itakapoimarika, zile tozo sumbufu ambazo zinaleta urasimu ziondolewe. Kwa mfano, tuna tozo ya wakala wa meli ya TASAC, unatutoza 1% plus 18% ya VAT. Hiyo ni tozo sumbufu ambayo unakuta mchimbaji anayezalisha ameshalipa hizo 1%, na wakati anazalisha ikishafanywa tathmini amelipa, na akimuuzia dila na dila anavyosafisha nje analipa tena 1%. Sasa TASAC hayuko kwenye soko. Tunataka biashara yetu ifanyike kwa ufanisi mkubwa ili sekta yetu iweze kutoa mchango katika pato la taifa ambalo linaonekana.